Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Sadiki Mohamedi almaarufu Mzee wa Maokoto, shabiki kindakindaki wa Da Young African Young Influencers. Kwanza nikushukuru sana kwa jitihada zako za kujitahidi kunitafuta, kwa sababu sidhani wewe kama ni mmoja katika wale waliokuwa hawaamini kutokana na kilichotokea, lakini kwa sisi kama sisi tuliokuwa tunajielewa, tulikuwa tunajua kabisa ni swala la muda tu. Si tuliwaambia Yanga hii baada ya kujipata kuja katika mfumo wa Said Ramovic, gusa achia, twende kwao. Ilikuwa ni swala la muda tu, na tulishawaambia kabla, basi tu ni watu wagumu kuelewa. Si tuliwaambia wa mwisho ndo atacheka zaidi. Kwa hiyo matokeo ya jana hakunishtua, kwa sababu tulisema sisi hatufuzu kwa kutumia kalkuleta kama wanavyofikiria. Sisi tutafuzu kwa kushinda mechi zetu zilizosalia. Kwa hiyo jana ilikuwa ni salamu zile kwenda katika mechi yetu ya tarehe 18, na naonea huruma sana Waarabu wanakuja tarehe 18 wakati Yanga tuko kwenye fomu, kwenye fomu, kwenye fomu kweli kweli. Jana pamoja na ushindi, unaona ulikuwa ni ushindi. Kwanza napenda niwapongeze sana wachezaji wangu. Ilikuwa ni mechi moja tactical na ngumu sana, tofauti. Unajua Ibenge mjanja sana. Ibenge alituwekea mtego, akatuambia kwamba yeye hana cha kupoteza, sisi ndio wenye uhitaji wa ile mechi, na akafika mbali kusema kwamba mpaka nitachezesha yetu ilikuwa tayari imeshamuelewa alikuwa anamaanisha nini. Alitaka kutupumbaza kisaikolojia, sawa. Matokeo yake tunaenda kukutana, ameweka mziki kweli kweli, alafu alikuwa amepania kuliko mechi zote alizowahi kukutana nazo katika raundi hii. Unaona jinsi gani pale baada ya kuwafunga goli la kustukiza walivyo react mpaka wanapata makadi na walivyokuwa na hasira. Kwanza hawakutegemea, sawa. Wao walijua Yanga tunakwenda kufunguka mwanzo mwisho ili tuweze kupishana nao, na kama wamegundua Ibenge Al Hilali wanategemea zaidi counter attack na ni wazuri kwenye defensive line, ni wazuri sana kwenye defensive line na counter attack. Kwa hiyo walijua tutapishana nao watubugize goli za kutosha, na bahati nzuri technical bench yetu ikawa imegundua swala lile, tukacheza sisi ndani ya dakika 8 tukawa tayari tumeshamaliza mchezo. Baada ya kupata matokeo tukaanza kulinda tulichonacho, lakini kwa akili kubwa zaidi. Kuna baadhi ya watu walienda mbali sana mpaka wakaanza kutomuelewa pale Shadrack Boka, wakamuona kama ni uchochoro. Lakini ndugu mwandishi, naomba kwanza nikwambie alifanya kazi kubwa sana jana, na inatakiwa kumshukuru na kumpongeza kwa sababu ndani ya masaa 5 tu nyuma kabla ya mechi alikuwa tayari amepata taarifa ya kuondokewa na baba yake mzazi, lakini akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, nitamuhandi baba yangu uwanjani. Na kweli aliperform vizuri, kwa sisi tunaomjua aliperform vizuri, na ndio maana hakutaka kupanda. Swali hili nafikiri uliliona hata kwa Kibwana, kipindi cha kwanza alitaka awe anapanda kupishana nao, akajikuta anazidiwa sana na yule wing. Kwa hiyo alichofanya kipindi cha pili, nafurahia sana kwamba tuna uzao wa vijana wazawa wanaojua mpira kweli kweli kama Kibwana Shomari. Baada ya kugundua huyu jamaa siwezi kupishana naye, basi alichoamua ni kwenda naye Bennett. Akipata mpira akafika, na kabla hajafanya kitu kamgasi, na alikuwa anatumia rafu za akili, mshike anguka naye, lakini kwenye eneo ambalo halina madhara. Kweli inatusaidia mpaka winga yule hajielewi mpira mpaka unakwenda kuisha, sisi tunaondoka na pointi zetu tatu muhimu tulizotarajia. Alhamdulillah, tunaombea Mungu wachezaji wetu warudi salama ili tuje tumalize kazi yetu tarehe 18. Ombi langu kwa mashabiki na wanachama wote wa Yanga, hii ndio muda sasa wa kuonyesha ukubwa wetu barani Afrika. Tunatakiwa tujee kwa Mkapa pale ili tumuonyeshe MC Alger kwamba Yanga hii yagusa achia, twende kwao ni ya namna gani. Mimi nakuambia ndugu mwandishi, tunachokifikiria sasa hivi tuna focus tu fainali tutakutana na nani. Hatuangalii tena masuala sisi ya robo fainali, nusu fainali, tunaangalia fainali tutacheza na nani.
Na naomba Mungu kati ya Orlando ama Al Ahly tukutane na mmojawapo, utaona ubora wa Yanga hii ninayokuambia.
Mnaomba Mungu mkutane na
Tukutane na Orlando Pirates au Al Ahly, ndio utaona ubora wa Yanga hii ninayokuambia sasa hivi. Kama semaji letu Ally Kamwe anavyokuambia, Alikiswaswa hako, namkubali sana akiamua kusisitiza jambo lake. Sasa Waarabu hawa tuna kisasi nao, walitufunga sisi goli 2-2, na sisi tulipendelea zaidi hata mechi ya jana tutoe sare pale ili tuondoke na pointi 5, alafu wao wawe na 8, alafu tukutane kwa Mkapa. Swali tufunga 2, sisi tuje tuwape 3-0, tuwe tumefuzu mgongoni kwao. Lakini pamoja na matokeo ya jana tunasema alhamdulillah, tuna utofauti wa pointi 1, kwa maana ya kwamba hata tukiwafunga goli 1 tu sisi tumepita. Watakuja waone moto wetu kwa Mkapa hapa, wataiona Yanga ya Saidi Ramovic, Yanga iliyokamilika katika kila idara. Nitapendelea siku hiyo umuone Max Nzengeli ndani, Utamuona wachezaji wetu waliokuwa injari na imani watakuwa wamerudi. Utamuona jeshi yao Kwasi. Yoyote atakayewekwa katika Yanga hii atakupa matokeo ya kufurahisha. Nafikiri umemuona Chama anaingia bado dakika 2 mpira kuisha, lakini alikuwa anaenda kufanya mambo kule. Jamaa akamdaka mzima mzima.
Sawa sawa. Watani wenu wa jadi kidogo unawazungumziaje, ambao wao katika kombe la shirikisho tayari wameshafuzu michuano hiyo, unawaonaje na unatoa ushauri gani pengine, au unawazungumziaje kwa jumla?
Kwanza wasijilinganishe na sisi hata kidogo. Wamefuzu kwenye kombe lipi? Ndio maana unaona hata leo hii mji umekuwa kimya. Wewe ukikutana na dunduka yoyote akikwambia sisi tumefuzu, muulize mmefuzu kombe lipi? Mnashindania kombe lipi? Hilo kombe wakilisema sisi tumefika fainali na tumechukua medali tumerudi nazo. Sasa wao ili waongee na sisi, hebu uende kule wakachukue fainali. Mmefuzu ile kamkumbe kamkumbe, wameenda wamekutana nayo. Angalia jana nani anashika mkono ndani ya penalty box pale, lakini wanaachiwa. Umeelewa? Ungekutana na refa mkatili pale amefunika, mchezo umeisha. Sasa sisi sio sawa na wao. Sisi tuko champions. Sawa? Sisi tuko klabu bingwa. Wao wako kombe la waliofeli na wenyewe wanajielewa hivyo. Sisi tunawaomba waje tarehe 18 washuhudie kwanza mchezo mzuri utakavyokuwa. Alafu tarehe 19 tutaangalia wao wana perform vipi ili washike nafasi ya kwanza. Huenda labda wakajibabadua wakakutana na timu dhaifu dhaifu huko wakanani, lakini kila ninavyoona kwa ule ukuta wa Yeriko Chama Lonfondo, shughuli yao naona kama imeishia hapo.
Chochote ambacho sijakuuliza ungependa kuzungumza, huu ndio wakati wako mzee wa Maokoto.
Nitoe shukrani nyingi sana kwa uongozi mzima wa Dar Young African ukiongozwa na rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wa rais Arafat Haji na kabineti yote kwa kutuweka pamoja na kusahau matokeo tuliyopoteza ambayo alitaka kututoa kwenye reli na kuturudisha kuwa katika mstari mmoja, na timu sasa hivi inatufurahisha, tunaendelea kufurahia. Yaani Yanga yoyote unayemuonana naye sasa hivi unamkuta anatembea kifua mbele. Naomba Mungu awape umri mrefu, awape maisha marefu yenye neema, ili waendelee kutupigania, tuendelee kuipata furaha hii. Sisi tunaiangalia Yanga hii fainali mwaka huu ni mwaka wetu, tunacheza na nani? Na inshallah nafikiri unaweza ikawa ndio kwa mara ya kwanza tunaleta kombe la Afrika barani Afrika, tunaleta Tanzania. Tulisema timu ya kwanza itakuwa ni Dar Young African, na nafikiri huu ndio mwaka wetu.
Asante sana. Kombe la kwanza la klabu bingwa mtaunyiwa wa kwanza kuleta.
Wa kwanza kulileta atakuwa ni Dar Young African, na naona kabisa mwaka huu tuna nafasi ya kuleta kombe hilo. Wewe kama uamini, njoo tarehe 18 pale Taifa mapema uangalie hizo za robo finali na nusu finali.